Karibu mtazamaji kwenye kipindi maalum kitakachokupa elimu juu ya mfuko wa bima ya afya CHF ulioboreshwa, lakini vile vile namna ambavyo mkoa wa Dodoma umefanikiwa katika uhamasishaji na uandikishaji wa wananchi kujiunga na mfuko huu, bila ya kusahau juu ya matokeo ya fedha zinazolipwa na kadhalika. Mkoa wa Dodoma ni moja ya mikoa inayofanya vizuri sana katika uandikishaji wa wananchi kujiunga na bima ya afya CHF, na hii ni kutokana na mikakati mbalimbali iliyowekwa na timu nzima ya uhamasishaji ya CHF mkoani hapa chini ya mratibu wake Dr. Francis Lutalala, lakini pia kwa uongozi thabiti wa mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Benedict Satano Mahenge. Hapa ni wilayani KONGWA ambapo tumekutana na mganga mkuu wa wilaya Dr. Thomas Samueli. Yeye anasema suala la fedha kulipwa kwenye vituo limewasababishia kuboresha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, ambapo kwa sasa ni takriban asilimia 94.
Huduma za afya kwa upande wa hospitali ambayo tunayo moja, kwa vituo vya afya vya umma ambavyo ni 4 na zahanati zetu 55. Upande wa health financing, yani upatikanaji wa fedha kwa ajili ya huduma, uendeshaji wa huduma za afya, tunavyo vyanzo vya makusanyo ya papo kwa papo ambayo ni fedha inayotoka kwa mwananchi moja kwa moja anayekuja kupata huduma. Lakini tunazo bima za afya ambazo ni mfuko wa bima ya afya ya taifa NHIF, lakini pia tuna mfuko wa afya ya jamii ulioboreshwa CHF. Hivi ni vyanzo vikuu. Lakini pia katika upande wa serikali kuu tunategemea ili tuweze kupata dawa, pia kuna chanzo cha fedha kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambao ni receipt in kind, ni fedha inayoelekea moja kwa moja kwenye bohari ya dawa ya MSD. Kwa hiyo nacho ni chanzo. Pia chanzo kingine ni hela ya mapato ya ndani ya halmashauri ambayo tunategemea kuipata kutoka kwa mkurugenzi, ambayo ni makusanyo ya mapato ya ndani. Sasa leo nipende kuongelea chanzo hiki kimoja cha mfuko wa afya ya jamii. Hiki ni chanzo madhubuti ambacho kimeanzishwa na serikali kwa ajili ya kuwagusa wananchi wale ambao hawako kwenye vyanzo, kwenye bima, mfuko wa bima ya afya ya taifa. Chanzo hiki wananchi wanalipia shilingi 30,000 kwa kaya yenye watu 6 na wanatibiwa mwaka mzima. Hiki ni chanzo ambacho utekelezaji wake tunauchukulia kwa kiasi kikubwa sana kuwa more serious kwenye chanzo hiki, kwa sababu ni chanzo ambacho kinagusa wananchi wengi wanyonge ambao ni lengo la serikali yetu kuwajali wanyonge ambao wanapata huduma kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Sasa kama wahusika kwenye halmashauri yetu tunakuwa tuko more serious kwenye hili swala, hasa kwa sababu CHF katika uhamasishaji tunawahusisha viongozi wote wa halmashauri, tukianzia kwa mkuu wa wilaya, kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri yetu, kwa viongozi wote wa kata na tarafa. Sisi wenyewe kwenye idara yetu tunahusika, lakini pia tuna mratibu ambaye anaitika moja kwa moja kwenye idara ya maendeleo ya jamii katika swala zima la uhamasishaji. Lakini na sisi idara ya afya, pamoja na kwamba tulitakiwa tuombe tu madai, tunashiriki pia kwenye swala la kukumbusha wananchi kwenye swala la uhamasishaji. Sasa swala zima la CHF kwetu sisi tunaliona ni jambo la muhimu na limetupatia matokeo mazuri, kwa sababu nikiangalia tumekuwa tukitembea mbele. Kwa kipindi cha mwezi Novemba mwaka 2019, halmashauri yetu uhamasishaji na kaya hai zilizokuwa zimejiunga zilikuwa asilimia 4.6 ya kaya zote 61,995.
Lakini tunavyoongea sasa tumefanikiwa kupiga hatua kutoka asilimia 4.6 hadi asilimia 10. Kwa hiyo hayo ni mafanikio. Lakini pia niseme kwamba katika kipindi cha mwezi wa tano mwaka tarehe 14 mwezi wa tano mwaka 2020, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Dodoma alizindua kampeni maalum ya uhamasishaji wa zoezi hili. Kwa sisi KONGWA, wakati wa uzinduzi wa zoezi la uhamasishaji tulikuwa na kaya 5802 ambazo zilikuwa zimejiunga, yani kwa kipindi hicho tulikuwa na asilimia 9. Lakini baada ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuzindua hili zoezi la uhamasishaji, tumefanikiwa kuhamasisha katika maeneo mbalimbali kama viongozi wa wilaya, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, sisi wenyewe, wakuu wa idara, mratibu pamoja na viongozi wote wa kata na vijiji wafanikiwa kuhamasisha kwenye nyumba za ibada, sehemu zote za mikusanyiko, kuhakikisha kwamba shuleni na wapi, yani sehemu ambazo watu wanahitajika kujiunga na mfuko wa afya ya jamii, tulifanikiwa kuhamasisha actively, yani kila mtu katika nafasi yake. Tulijikita zaidi kwenye nyumba za ibada tukijua kabisa watu wengi zaidi wanahusika humo. Sasa baada ya uhamasishaji huo tulifanikiwa kwa mwezi huu tu mmoja, kutoka wa mwezi wa tano kwenda mwezi wa sita hadi leo tunavyoongea, tumeongeza kaya 486 ndani ya mwezi mmoja tu, kwamba tumetoka kaya 5802 mpaka kaya 6288 kati ya jumla ya kaya 61,995. Kwa hiyo ni kama vile unaweza ukaona tumefanikiwa sasa hivi tumesogea kutoka asilimia 9 kabla ya uhamasishaji mpaka asilimia 10 kwa sasa. Kwa hiyo haya ni mafanikio. Mafanikio haya yanatakiwa yaendane sambamba na upatikanaji wa dawa na vifaa tiba na huduma bora katika vituo vya kutolea huduma, kwa ambapo ni lengo la serikali, lakini pia ni lengo la ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambalo imesema wataongeza huduma bora na upatikanaji wa dawa na vifaa tiba katika vituo vya kutolea huduma za afya. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa lengo hilo zuri, lakini sisi tunafanikiwa kwamba sasa tulifanikiwa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya kuongeza mapato. Nikiangalia historia ya mapato yetu ya katika vituo vya kutolea huduma yamekuwa yakipanda. Kwa mwezi Januari kwa hospitali na vituo vya kutolea huduma za afya ni kama tulikuwa na mapato ya milioni 5.5, ni kama milioni 5 na laki 5. Lakini tukawa tunaendelea kusisitiza vituo vyetu viweze kuomba haya madai kwa wakati. Ninapoongelea kwa wakati ni kwamba kila mteja anapokuja kutibiwa katika kituo chetu cha kutolea huduma za afya anatakiwa kwanza apokelewe vizuri, lakini takwimu zake za matibabu zijazwe vizuri kwenye fomu, lakini ziingizwe kwenye mfumo katika siku hiyo hiyo. Kwa hiyo sisi tulijitahidi sana kuhakikisha vituo vyetu vinazingatia hilo. Tukajaribu kukaa vikao vya kila zahanati, kituo cha afya na hospitali, ili angalau waweze kuboresha swala zima la kudai kwa siku, kwa sababu kabla ya hapo walikuwa wanaweza wakapitiliza hata siku mbili ndio waweze kudai. Kwa hiyo wakajikuta kwamba madai yao, pamoja na kwamba uhamasishaji ni mzuri na hela inaongezeka, lakini madai ya vituo ni madogo. Baada ya kuweka hiyo mikakati na kitu tukakubaliana kwenye vikao, mwezi wa pili tukapanda tukaenda kwenye milioni 9 baada ya kudai. Hatukuishia hapo, wakaendelea kusisitiza, tumesogea mwezi wa tatu ikasogea mpaka milioni 11, mwezi wa nne milioni 14, na tunavyoongea sasa vituo vyetu vimesogea, tunapata milioni 16 kwa mwezi. Kwa hiyo haya ni matokeo mazuri. Ni matokeo mazuri kwa sababu sasa vituo vinaweza kuvuta pesa ambayo inaingia kwenye level ya mkoa irudi kwenye halmashauri kwa ajili ya matumizi kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Sasa hili limetusababishia sisi sasa kuboresha kwamba sasa upatikanaji wa dawa na vifaa tiba kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya sasa ni asilimia karibu 94.
Kwa hiyo sasa tumefanikiwa kumaintain hiyo asilimia kwamba dawa muhimu, karibu dawa muhimu zote kwenye zile items 30 ambazo zinatakiwa tunazo kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Hayo ni maboresho makubwa sana, lakini hatujaishia hapo. Tunafahamu kuna changamoto za mifumo, tuna changamoto la ucheleweshwaji wa upatikanaji wa hizo dawa kwa wakati, lakini sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunasogea kiasi kwamba upatikanaji wa dawa na vifaa tiba katika vituo vya kutolea huduma za afya ifike 100%, kwa sababu sasa tumeshaweza kuboresha upatikanaji wa fedha katika vituo vyetu. Sasa hili ni kwa upande wa fedha. Sasa tukipata tena na fedha zingine kwenye bohari ya dawa ya MSD, tunategemea sasa tutaboresha zaidi vituo vyetu vya kutolea huduma za afya.
Vile vile namshukuru Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa sera nzuri ya afya inayomsaidia mwananchi hasa wa hali ya chini kupata matibabu kwa gharama nafuu.
Kwamba katika mikakati yote hii tunaweza tunayoitekeleza kwenye wilaya yetu, hatuna budi kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sera nzuri anazoendeleza, anazozianzisha, hasa zinazotugusa sisi watu wa sekta ya afya. Sera hii ya mfuko wa afya ya jamii na sheria iliyopitishwa inawagusa wanyonge. Ni watu wengi sasa wana uwezo wa kupata huduma za afya kwenye vituo vyetu kwa kutumia bima zao. Kwa hiyo tunafahamu kwamba ugonjwa wa ubishi hodi, mtu anavyougua wakati wowote ana kikadi chake, CHF iliyoboreshwa ni mkombozi. Kwa hiyo tumshukuru sana Rais, lakini tushukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi imeelezea vizuri sana swala zima la upatikanaji wa fedha kwa ajili ya vituo vya kutolea huduma za afya, lakini upatikanaji wa dawa na vifaa tiba kwenye vituo vyake ili tuweze kuboresha vile. Kwa hiyo chama kilitengeneza ilani ambayo ina msaada kubwa, na sisi wenyewe watekelezaji wa ilani tunakuwa kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo niwashukuru sana, lakini nisisahau kushukuru mkoa. Lazima tumshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa, amekuwa mstari wa mbele kwenye swala hili la uhamasishaji, lakini pia kutushauri sisi ambao tunatekeleza hili swala katika level ya halmashauri. Tusimsahau mkuu wa wilaya, naye hakuwa nyuma, amekuwa yuko katika vikao vyake vyote na mikutano yake, amekuwa akiwa kuweka ajenda ya CHF katika uhamasishaji. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Mkurugenzi tumekuwa tukishirikiana naye siku hadi siku. Kwa hiyo tunamshukuru sana mkurugenzi wetu wa halmashauri kwa sababu naye amekuwa bega kwa bega, ikiwa ni pamoja na mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii ambaye naye amekuwa akihamasisha katika upatikanaji huu. Tusisahau kuwashukuru maafisa tarafa, wale wote wanaohusika kwenye kata na vijiji vyetu vyote, lakini wale waandikishaji wale ambao wako chini kabisa kuchukua fedha kwa wananchi, tunawashukuru pia kwa uaminifu wao wa kuchukua fedha kwa uaminifu na kuzifikisha kwenye akaunti husika ya mkoa. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuja, lakini tuendelee kuahidi serikali yetu ya awamu ya tano chini ya jemedari wetu Mheshimiwa Rais kwamba tutaendelea kuboresha swala zima la CHF iliyoboreshwa na kuhakikisha kwamba tunatatua kero kwa wananchi ambao wanazipata hizi, na nimtakie kila laheri katika utekelezaji wake, na sisi tuko nyuma yake kuhakikisha kwamba swala zima la CHF iliyoboreshwa linaendelea kuboreka siku hadi siku kwenye halmashauri yetu. Asanteni sana. Shukrani zetu nyingine zimwendee Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ndio mbunge wetu wa Kongwa. Huyu amekuwa akishiriki kwenye vikao vyetu vyote vya halmashauri vya kisheria na amekuwa akitoa msisitizo kwenye hili swala la CHF, lakini kwenye vikao vyake na mikutano yake ambayo ameifanya mbele ya wananchi amekuwa akihamasisha sana. Huyu mtu yuko very positive, yani mtu ambaye yuko very positive upande wa CHF iliyoboreshwa na angetaka kila mwananchi ajiunge. Kwa hiyo naye tunamshukuru sana kwa sababu anasaidia wananchi waweze kujitegemea wakiwa wanaumwa na waweze kutibiwa kwa bei nafuu, na amekuwa akitupigia simu na kuulizia namna gani tunawapokea wateja wa CHF. Kwa hiyo kwa yeye pia tunamshukuru kwa sababu amekuwa ni mhamasishaji wetu mzuri sana wa CHF. Asante sana.
Naye mganga mfawidhi hospitali ya wilaya ya Kongwa, Dr. Mgobi Milinga Mgobi, Anasema kwa upande wa CHF wamepiga hatua, maana wananchi wengi wamehamasika kutokana na upatikanaji wa dawa.
Upande wa CHF tumepiga hatua kidogo, ingawa sio pale tunapotaka tufike kutokana na wagonjwa wetu ambao tunapata. Tuna wagonjwa wengi wa CHF. Kitu ambacho kimesababisha tuna wagonjwa wengi kwanza ni upatikanaji wa dawa. Tunapokuwa na dawa na huduma inapokuwa bora, unapata wagonjwa wengi. Kwa hivyo tulichokifanya ili kusudi tukapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana. Baada ya dawa kupatikana, pia inabidi uboreshe huduma. Ukishaboresha huduma, basi watu wanapokuja wanakuta dawa zipo, huduma nzuri, wagonjwa wanaanza kuongezeka. Lakini pia kitu kikubwa zaidi kilichosababisha tukapiga hatua, tuliweka mtu specific kwa ajili ya kusimamia wagonjwa wa CHF. Yaani kazi yake ni kuangalia wagonjwa wa CHF tu.
Francis Anthony Kipondodia, yeye ni afisa tabibu na kaimu mganga mkuu wa kituo cha afya Kibaigwa, anaeleza namna wanavyohudumia wateja wa CHF katika kituo chao na namna wateja wanavyoipokea huduma hiyo.
Wateja wa CHF tunawahudumia kama wateja wengine kwa kutumia CHF zao kwa ajili ya kupata matibabu. Wa CHF wanaipokea huduma vizuri kwa sababu kwamba anapokuwa na CHF ni uhakika kwamba atapata matibabu ya tatizo lake alilokuwa nalo na kuweza kuendelea kuiamini CHF kwamba ni msaada kwake. Mbinu tunazozitumia katika kupata wateja wengi wa CHF ni pamoja na kuhamasisha kwa wananchi, kwanza kabisa kujiunga na mfuko wa CHF, ikiwemo na makundi ya msamaha, mfano watoto na wazee pia wamehamasishwa kujiunga na mfuko wa CHF, mfano kama watu wa TASAF wamekuwa wakihamasishwa huko wanakochukua hela zao za TASAF kujiunga moja kwa moja na mfuko wa CHF. Hiyo nayo imekuwa ikitusaidia kupata wateja wengi wa CHF.
Lakini pia anaeleza hali ilivyo mara baada ya fedha za CHF kuhamia kwenye akaunti ya mkoa na namna wanavyotumia fedha hizo na upatikanaji wa dawa kwa ujumla.
Kweli kwa sasa hivi ni tofauti na kipindi cha nyuma pale hela ilipokuwa inaingia kwenye akaunti ya wilaya. Sasa hivi kwamba tukituma madai tunatuma moja kwa moja na hela inaingia kwenye akaunti kwa wakati husika.
Na akizungumza kwa niaba ya mfamasia wa wilaya hiyo, Anisia Silvester Muhoka, amekiri wananchi wanaotumia bima ya CHF kupata huduma bora.
CHF imeboreshwa kwa sasa, tunapata dawa, tunapata hela kwa wakati, tuna claim kwa wakati, na wateja wa CHF wanapata dawa zote za muhimu ambazo tunazo katika hospitali yetu. Kwa hiyo nawasa wananchi wajiunge na CHF kwa wingi, tunakaribisha hospitalini kwetu.
Na kwa upande wake mtaalamu wa maabara na mchakataji wa madai ya CHF kituo cha afya Kibaigwa, Alfred Moses Msuya, anaeleza utaratibu wa kuwapokea wateja wa CHF kituoni hapo.
Kwetu sisi mteja anapokuja wa CHF anaanza mapokezi kama mteja wa kawaida, lakini kwa upande wa wateja wa CHF tunaanza na kuhakiki bima zao kama ziko sahihi. Ikitokea bima iko sahihi, tunamwandikisha kwenye fomu, anaendelea kupata huduma kwamba anaenda kwa daktari. Kama atahitajika kwenda kwa daktari, ataenda kwa daktari. Kama ni upande wa ushauri nasaha tu, kuna chumba cha ushauri nasaha. Lakini kama ni ushauri nasaha na kwa daktari, na maana ataanza wa ushauri nasaha, ataenda kwa daktari. Akitoka kwa daktari, kama anahitajika kwenda maabara, ataenda maabara. Akitoka maabara atarudi tena kwa daktari. Akitoka kwa daktari, kama ana dawa ameandikishiwa, ataenda kwenye chumba cha utoaji wa dawa. Pale ndio huduma inapoishia kwa mteja ambaye amefika mpaka nafasi ya kuchukua dawa.
Lakini pia anasema wao kama halmashauri ya wilaya, idara ya afya, wanatekeleza huduma za afya kwa upande wa hospitali, vituo vya afya na zahanati, na katika upande wa upatikanaji wa fedha kwa ajili ya uendeshaji wa huduma za afya wanavyo vyanzo vya makusanyo ya papo kwa papo, kwa maana ya fedha ya mwananchi anayekwenda kupata huduma moja kwa moja, lakini pia kutoka kwa wateja wa bima za afya za NHIF, CHF na kadhalika.
Baada ya kupata huduma kwa wateja wetu wa CHF, mimi kama mchakataji wa madai napitia kwenye vile vyumba ambavyo fomu ndo zinaishia, fomu zetu za CHF zinavyoishia, naenda ninakusanya na kuja kwa ajili ya kuanzisha uchakataji wa madai hayo. Na sisi uchakataji wa madai tunafanya kwa kila siku. Hatufanyi kwamba mpaka fomu ziwe nyingi au Pale fomu zinapopatikana kila siku tunafanya.
Vile vile amesema mafanikio hayo hayana budi kuendana sambamba na upatikanaji wa dawa na vifaa tiba pamoja na huduma bora kutoka vituo vya kutolea huduma za afya. Lakini je, ni aina gani ya mifumo wanayoitumia katika zoezi hilo?
Sisi tunatumia mifumo miwili. Kuna application ambazo zipo kwenye simu, lakini pia tunatumia mfumo wa kompyuta, wa uchakataji kwa kutumia kompyuta. Kwa hiyo kama fomu zitakuwa nyingi, mara nyingi natumia mfumo wa kompyuta kwa sababu ni wa haraka zaidi kuliko wa kwenye simu. Ila chache natumia mfumo wa kwenye simu.
Mtazamaji, ili kufahamu zaidi, tumezungumza pia na mhasibu wa kituo cha afya Kibaigwa, Upendo Jefferson, ambaye anaelezea mchakato mzima wa fedha za CHF.
Mchakato mzima wa fedha za CHF tumeona kwamba ina mafanikio makubwa sana kulingana au kuangalia hizo hela zilivyokuwa zinaingia kwenye kituo husika, na sio kwamba zinaingia sehemu nyingine na kwa ajili ya kutawanya, zinaingia moja kwa moja kwenye kituo husika. Kwa mfano, mwezi Januari nilipata shilingi 574,592. Hiyo imenisaidia kwenye uongezeko mkubwa sana wa ununuzi wa dawa. Na jinsi wateja wa CHF wanavyoongezeka ndio hivyo hivyo malipo yetu yanavyoongezeka, kwa sababu nimetoka kuanzia Januari 500,000 mpaka sasa hivi niko kwenye milioni 2, na hela nyingi au pasenti nyingi inaenda kwenye dawa. Mfano tu mkubwa kwangu, mchakato wa mwezi Mei usingeingizwa tarehe 17 mwezi wa 6, nisingeweza kununua dawa kwa sababu hicho kiasi chote nimekipeleka kwenye dawa. Imekuwa ni msaada mkubwa sana kwetu.
Lakini pia anatoa pongezi kwa timu nzima ya CHF mkoa wa Dodoma.
Kwanza CHF nawapa congratulations, hongereni sana, kwa sababu nyinyi ndio watu ambao mnatusababisha tunakaa kituoni, vinginevyo hali ingekuwa ni ngumu sana kwa kituo. Mimi ninawashauri watoto wajiunge kwenye CHF. Kwanza, hii ni bima ambayo haina vitu vingi sana, haina complication kama bima zingine. Unahudumiwa muda unaofaa na usiofaa. Muda wowote unapata huduma na popote unapata huduma. Ni bima rahisi, hata kama ni mtu ambaye yuko chini akose shilingi 30,000 ya kujiunga na bima.
Lakini pia wananchi nao wameonyesha kufurahishwa na kadi hizo za CHF.
Kutibiwa na napata huduma kwa wakati, mradi nikibeba bima yangu najua kwamba nikienda kule nasaidiwa na madaktari wako vizuri.
Toka nilivyoanza kuja hapa hospitalini sijawahi kuambiwa nenda kanunue dawa. Huwa tiba zote, vipimo ninapata hapa hapa, anapewa dawa, ninarudi nyumbani natumia dawa. Nikijisikia vibaya nakuja na kadi hii, naendelea kupata huduma. Sijawahi kuambiwa nenda kanunue dawa madukani kama ilivyokuwa miaka ambayo sina hii kadi.
Hakika bima ya afya ya CHF ni mkombozi kwa wananchi. Asante mtazamaji kwa kufuatilia kipindi hiki. Ila kama upo mkoani Dodoma na bado hujajiunga na bima hii, ni kusihi tu jiunge sasa.